Mwenye jezi nyeupe. Sasa tunakuja kwenye mwenye jezi ambayo ni neutral, kwa maana ya jezi ya inakuwa ni jezi neutral. Kama unavyoona kidogo kidogo mwanangu. Nakwambia umati ni mkubwa kweli kweli. Kidogo kwanza, kidogo kidogo tupite. Kama nilivyokujuza watu umati ni mkubwa. Kama unavyoona, njoo njoo bwana. Tuko na ndugu yetu bwana, huyu ni ndugu yetu Baby Mary, inakuaje? Bwana Baby Mary, inakuaje?
Yes, mapoa.
Shwari?
Shwari mwanangu.
Bwana, naona umati ni mkubwa kweli kweli.
Yaani umati wa kutosha, hali ni tete huko ndani, asikwambie mtu. Mpaka mtu wa mwisho afike ndani jezi zimeisha.
Kwa maana jezi ni chache ama ni nini?
Kiufupi jezi ni chache kwa sababu hamna biashara ambayo inamuuzia mteja jezi moja. Hii ni uhalisia halisi kwamba inaonyesha jezi ni chache, na ndio maana wanatuambia ukishuka utoke na jezi moja. Na hii ndio changamoto iliyopo, lakini hii yote inatokana na sababu. Huwezi kuweka jezi moja, pengine kuna sababu maalum.
Kuna watu wanasema Simba hawajatendea haki mashabiki zao. Jezi zitakiwa zije mapema, watu mwe sasa hivi mnajiandaa na shamra shamra za kuelekea Simba Day.
Haki waliokuwa wanataka kutendea sisi ni kutuambia ukweli, lakini mimi nafikiri taasisi zozote zina changamoto zake, zina maandalizi yake na zina taratibu zake. Huenda kuna sababu ya haya yote kutokea. Kwa hiyo sina la kulaumu katika hili.
Wewe umechukua jezi rangi gani bwana Baby Mary?
Nimechukua rangi nyeupe.
Bwana Baby Mary, jana tuliona watani pale. Kwanza unazungumziaje tamasha la mtani?
Tamasha la mtani kihalisia kiufupi lilipooza. Lilipooza so sawa na matamasha yanayofanyika katika misimu iliyopita. Kwa siku ya jana iliweza kupoteza muonekano fulani hivi. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu fulani cha kuendeleza hapo.
Lakini mpira uliuona?
Mpira nimeuona, walicheza na timu ambayo ni bora sana, walikuwa wanacheza vizuri. Japo kwa timu yao kuwa bora, kwa sababu ukiwa bora ni lazima uweze kushinda, na kama hujashinda huwezi kuwa bora. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza pale.
Binafsi ukiambia umzungumzia Aziz Ki kwa jana ulivyomuona, ana deserve kucheza Yanga?
Ana deserve, nafikiri bado ni mwanzo, muendelezo upo. Watu wanabezi, wanafanya, lakini timu inahitaji muunganiko. Wachezaji wengi wameingia wapya, japo hawajabomoa sana kikosi chao. Na naamini mchezaji kama Aziz Ki ni mchezaji mzuri, anahitaji muda wa kusoma wenzie na kuonyesha kitu gani anafanya ndani ya uwanja.
Kesho mna jambo lenu pale. Mnaamini mtaenda kujaza ile full house? Kwa sababu jana watani kidogo mambo yalikuwa.
Mambo yalichezeka jana. Kwa hiyo sisi tunaambia sisi ndio wenye soka letu nchi hii. Kwa hiyo tulianza alafu wao wakafuata. Kama wao wakafuata, waangalie kesho kinaenda kufanyika nini katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunachukua jezi zetu, tunajiandaa kesho kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kujaza ule uwanja. Bila sisi Simba haiwezi, kwa sababu sisi ndio mshereheshaji mwingine anayetegemewa sana ndani ya uwanja. Hamasa yetu sisi ndio itasababisha ule uwanja kuwa kujaa na kuwa wenye mvuto zaidi. Kwa hiyo ni sisi tu kujitolea kwa siku ya kesho.
Unafananisha na jezi gani ya Yanga hiyo?
Amna, kiufupi amna.
Bwana Bibi Mary, niseme asante bwana.
Thank you.
Bwana, tumetoka kupiga story na Bibi Mary na nimekwambia umati ni mwingi kweli kweli. Yuko sasa shabiki huyo hapo mwenye jezi ya rangi ya tofauti. Hii ni neutral jezi. Inakuwaje mzee wangu?
Safi safi safi.
Kama kaa.
Kama kawaida mbaba.
Tambeni Simba, tambeni.
Sisi mnyama, yani ndio hivyo yani brother.
Unaamini ni jezi yenye quality ya hali gani?
Jezi moja amazing sijawahi kuona duniani. Yani ndo naiona Simba hapa ni kwa mara ya kwanza naiona mzigo.
Wanasema hizi jezi zinatoka China kweli?
Nahisi kitu kama ile kwa sababu sijasoma, lakini nafikiri kama mzigo sio wa China.
Wewe umepenya penya fulani ni kubwa, umegaje huko ndani?
Niliwahi mno, niliwahi mapema sana. Nilivyosikia tu bana mzigo utateremka saa 5 nikasema ngoja kwanza mapema sana hapa. Mida saa 1 niko hapa.
Unahisi utaratibu ni mzuri kuingia au kuchukua jezi moja?
Utaratibu wa kuchukua jezi moja hapa kidogo kuna utata. Kwa sababu mimi nataka nichukue jezi mbili lakini nimepata moja. Sasa utafanyaje na uamuzi ndio wametoa wao. Nimekubali lakini nitajipanga tena kuja kuchukua nyingine.
Kwa nini jezi hii?
Kwa sababu nyekundu ninazo, ndio maana nimeamua kubadilisha kwanza.
Nyeupe?
Nyeupe nazo pia. Nyeupe nazo mbili, nyekundu ndio usiseme nazo kibao, ila hii nilikuwa sina.
Lakini unaamini makorokoro yamepungua?
Hamna makorokoro.
Makorokoro ameacha.
Hamna makorokoro. Hakuna makorokoro.
Jezi makorokoro ni jezi gani?
Hakuna makorokoro, wao ndio watajua wenyewe huko. Mara sio hapo Tandika huko Mbagala huko wapi? Posta.
Bana, watu ni wengi kama nilivyokujuza. Kama unavyoona yule ni shabiki wa Yanga bwana, akiwa anapita na jezi yake. Kama unafahamu utani wa Simba na Yanga wa hauishagi, watu ni wengi kweli kweli. Nikisema watu ni wengi, si masiara, wanawake kwa wanaume, wanawake kwa wanaume bwana. Tuko hapa Vunja Bei HQ, tunaenda kupiga story na watu na tutakujuza.